Events ambazo zinafanyika, kuna events ama matukio yanayofanyika kwa mwisho wa dunia, kuja kwa Yesu na kuja kwa Yesu mara ya tatu. Hata mtu anaweza akasema ni kuja kwa Yesu mara ya nne, lakini acha tuseme mara ya tatu. Ndizo nataka tukaweza kuziangalia hapa, tuziangalie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unajua sasa, kwangu mimi napenda unabii, manake haya unatusaidia kuangalia picha yenyewe. Hivi ndivyo vitu zinazofanyika. Kwanza kuna image of the beast ambayo tuliona ishafanyika. Tunaanzia mahali tuko. Si tumekuwa tukisoma katika wale ambao tumekuwa nao, tukaona ni muunganiko wa makani katika kukubaliana katika doctrines fulani na pia kutafuta usaidizi wa serikali kutekeleza hizo dogma zao. Tuliona imefanyika sana sana doctrine ambayo sana sana imeunganisha makanisa yote ni Trinity. Kwa wale ambao tumekuwa nao tulisoma. Baada ya image of the beast, kitu ambacho tunatarajia ambacho kinakuja kufanyika hivi karibuni ni mark of the beast. Mark of the
The beast.
Na wakati mark of the beast ama alama mnyama inapowekwa, wakati huu kumekuwa na latter rain. Hii sitaki tuingie sana. Kutakuwa na mvua ambayo inakuwa kwamba imekuwa ikinyunyizwa, lakini sasa itanyunyizwa kikamilifu hapa, na kutakuwa pia na loud cry. Tumeelewana?
Mm.
Tumeelewana?
Mm.
Na baada ya the mark of the beast kutakuwa na close of probation. Close of kufungwa kwa mlango wa kufungwa kwa mlango wa na wakati mlango wa rehema utakapofungwa, kinachofuata hapo hapo tu kutakuwa na wakati wa plagues.
Probation. Rehema. Rehema.
Plagues, mapigo. Yale mapigo saba ambayo yako katika kitabu cha Ufunuo 16. Wakati mapigo haya yanaendelea katika pigo la saba, kwanza kuanzia pigo la sita, pigo la sita litaanza kuandaa njia ya kuja kwa Yesu. Na sasa katika pigo la saba,
Saba.
pigo la kutakuwa na earthquake kubwa ambayo itafanyika, kutakuwa na mambo mengi ambayo itafanyika, na hapa itakuwa ikimark kitu kinaitwa special resurrection.
Saba. Resurrection.
Special resurrection. Kwa wale ambao wanafuata. Baada ya special resurrection, kwa muda ambao sio mbali, Yesu Kristo anapata kuonekana ama kukuja. Na hapa ndio kutakuwa sasa na first resurrection.
Resurrection.
Baada ya first resurrection kutakuwa na millennium. Millennium. That is 1,000 years za kutembezwa na Yesu Kristo na za kuhukumu dunia. Na baada ya millennium kutakuwa na second resurrection. Na hii second resurrection inafuatana na second death. Second death ambayo inaleta cleansing ya dunia nzima, na alafu baadaye tunakuwa na new earth, new heaven and new earth. Kwanza niulize kwa wale ambao tumekuwa tukisoma somo unabii, ni wapi nimekosea ama kama tuko pamoja? Ama ni wapi kunataka clarification? Tumeanzia mahali tuko mpaka mahali ambapo tutakapofika mwisho. Kuna mahali mtu amechanganyikiwa? Yes sir.
Hapo kwa first resurrection.
Ehe.
Nani ataresurrect hapo? Nani ataamka?
Hiyo ni swali nzuri. Kwa first resurrection nilikuwa nikuje kueleza, lakini vizuri ameuliza. Kwa first resurrection ama kwa ufufuo wa kwanza, watakaofufuliwa ni the dead righteous. Dead righteous. Ama mtu ambaye alikufa akiwa wa haki kuanzia na Abel. Wote watafufuliwa. Tumeelewana? Katika special resurrection sasa watakaofufuliwa ni vikundi viwili. Kuna atafufuliwa hapa akufe, shika hiyo point. Kuna atafufuliwa hapa Yesu akikuja akufe. Akuja afufuliwe tena akufe. Mtu kama Pilato, Pilate na Herod. Hebu nieleze hapa first. Special resurrection nadhani topic ambayo inafaa kuchunguzwa kwa mafungu na tutatafuta muda. Special resurrection, watu ambao watakaofufuliwa, kikundi cha kwanza ni watu ambao Yesu aliwaahidi, mtaniona. Mtani?
Si unaona vile walihumiliate Yesu? Wakamchapa, wakamtemea mate, wakamfanyia nini, wanamwambia wewe ndio mwana wa Mungu. Yesu akamwambia hakika wakati nitakapokuwa nakuja na mawingu mtani. Kwa hivyo kabla ya Yesu akuje lazima wafufuliwe hakika waone mwenye walikuwa anatesa, mwenye walikuwa anatemea mate ni mfalme wa wafalme. Yeye ni mfalme wa malaika, ni mfalme wa mbingu yote. Watafufuliwa wamuone. Tuko pamoja? Kikundi kingine cha watu ambao watakaofufuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo nashukuru Mungu sana. Leo ukikufa ukiwa kwa imani, ukiwa kwa nini?
Amen.
Ukiwa mwaminifu, ukifanya nini?
Kiwa mwaminifu.
Tuseme hata ukilala, tusiseme ukikufa. Ikiwa nitalala leo nisiamke kesho, nikuwe kwamba nimelala katika imani na nikiwa mwaminifu, kabla Yesu akuje nitafufuliwa kwanza nione vile anakuja, kwa sababu nimesoma katika Biblia watu wote waliokufa chini ya ujumbe wa malaika watatu kutoka wakati wa Ellen White kukuja hivi na wakakuwa waaminifu, watafufuliwa ili waone ujumbe wakati walikuwa wanahubiri eti Yesu atakuja. Si unaona sana alikuwa anatusomea asubuhi, Yesu anakuja kama kawingu kadogo kanaonekana kama nusu ya mkono, si alikuwa akisema. Kwa hivyo watu wote ambao wameshika ujumbe huu na wakani watafufuliwa ndio waone vile nilisema, ndio huyo anatoka East. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wote ambao wameshikilia ujumbe wa malaika watatu wakakufa wakiwa waaminifu, kabla Yesu akuje watafufuliwa kwanza, ndio ujumbe ambazo walihubiri waseme hakika Yesu ni mwamini.
Amen.
Amen. Kwa hivyo kuna vikundi viwili. Kwa first resurrection nao sasa kutoka Adamu, kutoka 1844 ama kutoka wakati ujumbe wa malaika watatu umejulikana kurudi nyuma hivyo, hata kina Martin Luther, watu wote ambao kina Paul, watu wote huko kurudi nyuma wote sasa ni wanafufuliwa hapa first resurrection. Hakuna mdhambi hata mmoja atakaye kufufuliwa. Hapa first resurrection leo inafanyika baada ya waovu kukufa. Hapa ni pale tulikuwa tunaona watu watakufa. Amen. Tuko mpaka hapo. Sasa sijui kama nimejibu hilo swali ama hata nimeenda excess.
Umeeleza lakini kama kupata vizuri kama natofautiana na wewe.
Okay, sawa, hebu eleza.
Kwa first resurrection, anaposema katika Ufunuo 1:7 ya kwamba kila jicho litamwona, kila jicho. Sasa niache kama ni the righteous pekee yao watafufuka, niache akasema kila jicho.
Hiyo verse iko kwa special resurrection.
Mimi naamini kwamba anasema, acha tusome Wathesalonike ile ulikuwa umesoma asubuhi 4:16 17.
Sawa. Sawa. Wathesalonike 4 tuanzie hata fungu la 15 na 16 tukishuka.
Wa kwanza 4 ni sawa.
Nasema,
Soma.
kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
Aha. Aha.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Aha, sawa.
Anasema na wale ambao wamelala kwa Kristo watafufuka kwanza.
Kwanza.
Kuonekana kuna kufufuka, kuna wenye watafufuka baada ya hiyo. Sasa mimi naamini kwamba hao wenye watafufuka ni wale wenye hawakumwamini Yesu, alafu watafufuka, alafu wanakufa tena.
Okay.
Umepata?
Nakupata vizuri.
Wanafufuka wote, lakini wale wenye wanafufuka kwanza ni wale wenye walimwamini Kristo. So ndio wanatangulia, wenye watafuata ni hao wenye hawakumwamini Kristo, alafu wao sasa watalala tena. Alafu sasa ndio itakuwa nini? Itakuwa hiyo millennium.
Asante. Sasa nimeelewa mtazamo wako na mimi kuelewa kwangu nataka sasa tuchunguze. Ni kwamba wale wanaofufuka kwanza ni first resurrection na the righteous. Wanaofufuka tena ni second resurrection baada ya millennium. Sasa wacha tupime ile Revelation 1 verse 7. Tusome Ufunuo 1:7. Alafu tuingie katika pambano kuu. Revelation 1 verse number 7. Sina photocopy yangu.
Ufunuo 1:7 inasema, tazama, yuaja na mawingu, Na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Ehe. Tazama. Yuaja na mawingu. Na mawingu, ehe. Kila jicho litamwona na hao waliomchoma. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona Yesu anapokuja kila jicho litamwona na hata wale waliomchoma, watu waliomchoma.
Waliomchoma.
Roho Nabii ninapoisoma hapa tunaenda kuchunguza, inasema inawakilisha at literal sense watu kama kina Pilate na watu kama Herod ambao walihusika katika kumuua Yesu. Lakini in some other spiritual sense inawakilisha pia watu ambao walipinga imani sana. Watu kama mnajua yule ambaye anaitwa, yule ambaye aliua Paul anaitwa nani? Nero. Watu ambao they were bitter haters of the truth. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome tusikie. Katika Great Controversy page 637. Great Controversy tuthibitishe hiyo alafu ndio tuweze kuona kama tutafika kule kwingine. Na kama uko na swali usinyamazie. Tuko pamoja? Itakuwa vibaya sana ni Bible study alafu inakaa kama imekuwa sermon. Kama hata ukiona tumeenda haraka sana sema hapana, hapo rudia. Kama vile ambavyo Sang amefanya hapa 637. Tuanzie paragraph ya kwanza ikizungumzia the plagues and the special resurrection. Hebu kidogo nione kama tuanzie paragraph ya kwanza ama tuanzie 636. Yeah. Oh, wako kwa last days events ambapo pia imetolewa kwa Great Controversy 630 nini. Pia iko kwa hii, si hata hii tunaweza tukasoma.
Sawa.
Okay, nilikuwa nimesema 637 ama tuanzie 636 tu, acha nione ni paragraph ngapi. Kwa sababu hii ni excerpt tu, Great Controversy nilikuwa nasema 637. Ya tuanzie hata paragraph ya kwanza. Ukisoma kutoka ndio watu waelewe. No, acha tuanzie tu huku juu ili watu waelewe. Tuanzie huku juu watu waelewe. Tunajua kwamba siku ambayo Yesu anakuja ataambia watu, ama wakati ambapo Yesu amekaribia kukuja atatuambia siku na masaa. Bwana Yesu asifiwe. Hatujasikia hiyo. Sasa basi acha tuanzie. Sasa tutaanzia 636 paragraph ya kwanza ndio tushuke tu polepole. Wapenzi, mimi hiyo pia ni kitu encouraging. Amen.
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 Unaona hapa kwa special resurrection simekuambia kwanza tutafufuliwa kama nitakufa leo ama utakufa leo katika imani, tutafufuliwa kwanza kabla ya Yesu kukuja. Pointi ya kwanza ili tuone tulichohubiri kikifanya nini? Kikifanyika. Na pointi ya pili ili tusikie Yesu akituambia Bwana wangu nitakuja siku fulani masaa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nipeane hiyo thibitisho kwanza ndio tukaweza kunini. Ama ya. Nipeane hiyo thibitisho. Enda kwa kitabu cha John chapter 12. John chapter John chapter 12.
20. 20.
Nimesema chapter 12. Nataka pale inasema some heard as if an angel spake. Kuna walisikia ni kama ni kelele, wengine wakasikia kama ni Yesu, ni the angels wameongea. Nadhani verse number 28. Yesu alikuwa akiongea, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikafika mahali, elewa, ni baada amefufua Lazaro na ni pale Mary anamuosha miguu. Tuko pamoja? Amemuosha miguu na yale mafuta ya pesa mingi. Sasa Yesu akasema hivi verse 28. Mtu atusomea 28 na 29 mpaka 30.
Nasema Baba,
Ehe. Sikiza, Yesu sasa ameongea na wao, kuna mambo kadhaa ameongea nayo hapa. Akafika akasema hivi, sikia Yesu akiomba.
Baba,
Yohana, ni Yohana, acha niandike tu kwa wale ambao tusimameni, tusimameni, watu wamelala. Tusimame, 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 tusimame. Simamisha tu, tusimame, tusimame. Watu wamelala, simamisha. Kama kuna kitu umeshika, weka chini. Ikuwe ni Biblia, ikuwe ni kalamu, simu, weka chini ama kwa mfuko. Tunasoma mafundisho mazuri hivi, unajua hata malaika wanafurahia kusikiza. Alafu mtu analala.
Tunaita huku juu. Na mimi naangalia, tunaita huku juu. Kuna mikono sioni. Tuache mchezo tafadhali, niko serious. Tuinue mikono vizuri. Watu wako huko nyuma ndio wanaongea na wao. Twende. Hivi hivi hivi. 1 2, inua mkono straight. 3 4. Elsa, hakuna kitu unafanya. Junior. 5 6 7. Tuone kama tunaweza tukafika 100. 8. Tuendelee. 9 10. Haraka haraka haraka. 12 13. Haraka haraka. 14 15. Tunaenda 30. Nimepunguza, nimepunguza. 16 17 18 19 20 1. Jose, hii inakaa njano. 21. Tuendelee, tuendelee. Faith, faith, faith. 22 23 24 25. Tufanye mikono. 26 27. Unaona anainua mkono mmoja, tunataka miwili. 28 29 30. Sasa hivi hivi hivi.
Eh?
Tuende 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 hivi. 1. Hii sasa tunaenda 15 2 3. Mikono yote mama yako. Sikuwa nimekuona. Okay. Unajua nitakupea mazoezi yako peke yako, wengine wakiwa wameketi. 5 6. Mama Koi. 7 8. Tuharakishe tumalize. Enza, Siri, sioni mikono yako. Na hiyo ingine. Sawa. 10 11. Elda. Tuko 12 13 14 15. Tufanye hivi sasa. Tufanye deep breathing tuketi. Ah, mnaanza kuchoka, hatujaanza. So tunavuta yao hivi. Tunaenda 3 4 5 alafu 6 7 8. Hizo mbili pekee. So tunafanya hivi. 1, una breathe in. 2 3 4 5. Ukivuta na mdomo ukivuta kwa mapua. Tuna hold mara 5 alafu tunatoa mara 6.
Kama kwa hiyo mlango ndio kabaridi kaingia.
Ah, sawa, niende kafungulie. Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa hivyo tuvute, mimi ndio nahesabu. Breathe in via your nose. 1 2 3 4. Hold. 1 2 3 4 5. Toa pole pole kwa mdomo. 1 2 3 4 5. Unaona nimemaliza. 6. Hivyo sawa sawa. Tuketi, tuketi. Kwa hivyo watu wakilala, hiyo ingine tunaweza tukaamua tukimbia kimbia huko nyuma mlango ikae hivyo baridi. Ikae hivyo. Sawa.
Eh? Kuna mtu ametoa hapo nikasikia.
Kwa hivyo wenye wanalala walale tena, tukimbie huko ama tutafute mazoezi ngumu. Ndio chakula kisiaga vizuri. Tulikuwa yeah. Tuko pamoja? Wapi?
Yohana 12.
12 verse 28 to 30. Tusomee msomaji.
Inasema,
John chapter 20, chapter 12 verse 28 to 30.
Baba, ulitukuze jina lako.
Fanya. Aha.
Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza
Umesikia? Yesu anaomba akasema, Baba, ulitukuze jina la? Ulitukuze jina la?
jina lako
Alafu sauti ikakuja kutoka mbingu.
mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena.
Ehe. Nimelitukuza. Nami nitalitukuza tena.
Basi mkutano uliosimama karibu wakasikia
Mkutano mwenye ulikuwa umesimama karibu wakasikia
Walisema ya kwamba kumekuwa ngurumo.
Kuna watu walisema kumekuwa nini?
Ngurumo. Wengine walisema malaika amesema naye.
Wengine wakasema Malaika amesema na yeye. Umesikia huo mfano? Umesikia huo mfano? Yesu ameomba akasema, Baba, ulitukuza jina lako. Sauti ikakuja ikasema, nimelitukuza na nitalitukuza. Lakini watu wakasema, kuna wanasema ni ngurumo, wengine wanasema ni sauti ya malaika.
Malaika.
Kwa hivyo unaona sauti imesikika sawa, lakini kuna wamesikia ni malaika, wengine wamesikia ni nguru.
Ngurumo.
Sasa hivyo hivyo ndivyo kutakuwa katika kuja kwa Yesu. Nataka tuingie nikijibu hili swali la huyu rafiki yangu. Tuende kitabu cha Ufunuo, shika tu hiyo point kwanza ikuwe kwa akili. Katika kitabu cha Ufunuo 16 nikizungumzia mapigo, nataka tuangalie pigo la mwisho. Ufunuo wa Yohana 16. Nataka tuangalie katika hili pigo la mwisho ndio tukaweze kuelewa kitu fulani pale. Tuanzie verse number 17.
16, 17 Ufunuo. Na huyo wa saba
Na huyo malaika wa saba
akakimimina kitasa chake juu ya anga.
akakimimina kitasa chake juu ya anga, ni pigo la mwisho.
Sauti kuu ikatoka katika hekalu,
Sauti kuu ikatoka katika hekalu,
katika kile kiti cha enzi,
katika kile kiti cha enzi, ikasema, imekwisha kuwa.
ikasema, imekwisha kuwa.
Maliza, twende.
Pakakuwa na umeme na sauti na radi,
Kukakuwa na umeme na sauti na radi.
Na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa,
Na kukakuwa na tetemeko la nchi
ambalo tangu wanadamu kuwako
ambalo tangu wanadamu kuwako
juu ya nchi hapakuwa namna ile.
hakuja kuwa na tetemeko kama hilo la namna hiyo.
Jinsi ilivyokuwa kubwa tetemeko hilo.
Jinsi ilivyokuwa kubwa tetemeko hilo, hata ukiachia hapo, hiyo ni verse 18 verse number 6, 16 verse number 18.
18 16 18
Sasa sikiza roho ya unabii ikieleza hilo fungu. Great Controversy imeeleza kutoka huko 636, lakini kwa sababu ya muda nataka tuangalie page 637. Great Controversy GC ya 637, anzia paragraph ya kwanza. Si tumesikia kumekuwa na tetemeko kubwa na ambalo halijai kuwepo. Kumekuwa na umeme na radi. Si tumesoma hilo? Sasa sikiza vile ambavyo roho nabii inaeleza.
637 paragraph 1. Graves are opened.
Wakati hilo tetemeko linafanyika, ama anzia 636 hapo juu.
636.
Hiyo yani paragraph, sijui ni paragraph number 2 ama paragraph number 3, yani iko juu ya hiyo 637.
Basi inakuwa kubwa. Inasema, that voice shakes the heavens and the earth.
Sauti hiyo ambayo inasema imekwisha kuwa inatetemesha mbingu na dunia.
There is a mighty earthquake,
Kuna kuwa na tetemeko kubwa ambayo tumesoma kwa Ufunuo 16 mstari wa 17 na 18.
such as was not since men were upon the earth.
Tetemeko ambalo halijawahi kuwepo tangia kuwepo na wanadamu chini ya dunia.
So mighty an earthquake and so great. The firmament appears to open and shut. The glory from the throne of God seems flashing through. The mountains shake like a reed in the wind, and the rugged rocks are scattered on every side. There is a roar as of a coming tempest. The sea is lashed into fury. There is heard the shriek and hurricane like the voice of demons upon a mission of destruction. The whole earth heaves and swells like the waves of the sea. Its surface is breaking up. Its very foundations seem to be giving way. Mountain chains are sinking. Inhabited islands disappear. The seaports that have become like Sodom for wickedness are swallowed up by the angry waters. Babylon the Great has come in remembrance before God.
Hiyo ni verse 19 ambayo tukusoma huko chini, tuendelee.
Babylon the Great has come in remembrance before God, to give unto her the cup of the wine of the fierceness of his wrath.
Twende.
Great hailstones, every one about the weight of a talent, are doing their work of destruction.
Of a talent. Twende.
The proudest cities of the earth are laid low. The lordly palaces upon which the world's great men have lavished their wealth in order to glorify themselves are crumbling in ruin before their eyes.
Twende.
Prison walls are rent asunder, and God's people who have been held in bondage for their faith Are set free.
Twende.
Graves are opened.
Sasa baada ya hilo pigo la saba, pigo la si ndio ambayo tumesoma?
La saba.
Baada ya hilo pigo la saba, makaburi sasa yanafunuliwa, ehe.
And many of them that sleep in the dust of the earth
Na wengi wa wale ambao wamelala katika mavumbi ambayo ikikoti ndani ya chapter 12 verse 2, ehe, wanaamshwa.
awake, some to everlasting life,
Kunao wanaamshwa kwa uzima wa milele
and some to shame and everlasting contempt.
na wengine wanaamshwa kwa ghadhabu ama kwa dhuluma ya milele, ehe.
All who have died in the faith of the third angel's message
Wote ambao wamekufa katika imani ya malaika wa kwanza watatu, ehe,
come forth from the tomb glorified,
wanatoka kutoka kwa kaburi wakiwa wamepewa utukufu,
to hear God's covenant of peace with those who have kept his law.
kusikiza nini? Kusikiza covenant, shauri, sijui tuite shauri ama kusikiza nini? Agano la amani la Mungu, ehe.
Agano. They also which pierced him,
Wale nao pia walimchoma,
those that mocked and derided
wale waliomuudhi Yesu Kristo
Christ's dying agonies,
alipokuwa anaangamia katika msalaba ama alipokuwa akisulubiwa, ehe.
and the most violent opposers of his truth
Na wale ambao wamekuwa wakipinga kweli hizi sana na watu wake,
and his people, are raised to behold him in his glory and to see the honor placed upon the loyal and obedient.
pia wao wanaamshwa kuja kuona utukufu na kutukuzwa ambako kumefanyiwa wale wani. So son, is that a special resurrection or it is first resurrection?
Gani?
Hiyo ambayo tumesoma
Hii ni special resurrection.
ni special resurrection. Hiyo fungu ya Revelation 1 verse 7 unaiona ikifika hapo,
Iki?
ikiingia hapo ama imewekwa mahali hapo in the context.
Hakuweka yote, ameweka ya they also which pierced him.
They also which pierced him. Ehe.
Ameacha ya every eye.
Every eye shall see him. Sawa. Kwa hivyo lakini kwa sehemu ya kwanza tumeona them that pierced him wamekuwa risen in the special resurrection. Si hapo tuko sawa? Na tumeona pia among this group kwa special resurrection kunao watafufuliwa wakufe tena na kunao watafufuliwa wakingoja wengine wakuje ifike first resurrection. So swali lako limejibiwa ama bado? Kwa sababu in first resurrection wale ambao tunaona pekee wakifufuliwa ni wa haki. Unaona? In special resurrection kunao righteous na wengine unrighteous. Lakini in the second resurrection kama tunavyojua ni wadhambi pekee wanafufuliwa. Hiyo iko ama ni wapi ambapo unaona in first resurrection wakifufuliwa both the righteous and the unrighteous? Kwa sababu in the first resurrection kile ambacho naelewa ni kwamba
Ni si tumesoma Wathesalonike anasema akikuja ataipaza hiyo sauti na wale ambao walikufa ndani ya Kristo watafufuka kwanza. Sasa ile ya Yohana 5
5 verse 27, 28, 29.
28 29 ndiye anasema akiwa sasa anasema kila mtu, kila ambaye amelala, acha tusome alafu tusome
Ehe. Tusome hiyo madha, hiyo Yohana. Hiyo Yohana. Lakini ya kwanza hata tunapoendelea Junior, tunaweza kuwa wakati tulisoma mambo ya moto wa milele angalau kuna some concept zilikuja.
Wakati
Tumekuwa tukisoma moto wa milele ndio pia unajua ile swali imechangia kuwa na hii standing. Inaweza kuwa tulikujibu mahali ama bado swali lako, kuna swali ulikuwa umeuliza. Mbona watu
Ndipo inaendelea saa hii second part.
inaendelea? Okay, sawa sawa. Kuna mahali nataka nikuonyeshe. Kuna kitu niliahidi kwamba kuna wata ya tunakuja hapo. Soma Wilson 5:28 na 29.
Yohana 5:28. 28 inasema, msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake,
Achia hapo kidogo. Watu wote walio makaburini watasikia sauti yake. Watu wote. Endelea.
Nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Kwa hivyo anasema watu wote waliopo kaburini watasikia sauti yake. Na tunajua ni kurudi mara ya pili ndiye atapasa hiyo sauti. Maanake kurudi ya tatu hatujaambiwa atarudi na sauti. Tuko sawa? So amesema atapasa hiyo sauti, na tuliambiwa kwa Wathesalonike akipasa sauti ni wale ambao walikufa ndani ya Kristo ndio watafufuka wa kwanza. Tuko sawa? Kwa hivyo pia hao wengine watasikia na watafufuka, alafu watakufa. Hata nimepata quote nzuri hapa. Last Day Events 276 paragraph 2.
Sawa, tusome hiyo quote, hebu tusomee tu. 276 paragraph number 2.
Nataka tuanze paragraph 1.
Sawa, 276 paragraph number 1. Soma.
Anasema utatafsiri Yesu sasa akiwa atarudi, hiyo sauti kuu yenye atakuwa anasema, atasema awake ye that sleep and arise.
Amkeni nyinyi mliolala na muweze kusimama ama kufufuka.
Sasa the clouds begin to roll back like a scroll, and there is a bright clear sign of the Son of Man.
Mawingu yanaanza kujikunja kama kitabu na kunakuwa na ishara ambayo iko wazi ya kuja kwa mwana wa Adamu ama Yesu Kristo.
The children of God know that what the cloud means.
Wana wa Mungu wanajua hilo wingu lina ishara gani ama lina maana gani.
Kwa hivyo ni kama ile tulikuwa tumeeleza asubuhi, so mawingu yatakuwa na roll yakienda na kwenda, lakini hiyo wingu litaonekana vizuri. The sound of music is heard as it nears.
Sauti ya wimbo mtamu inasikika kama inavyokaribia.
The graves are open and the dead are raised.
Kaburi zinafunguka na waliokufa wanafufuka.
Marvel not at this, for the hour is coming in which all that are in the grave shall hear his voice and shall come forth.
Inakoti ile Yohana ambayo tumesoma kwamba msishangae ili kwamba wote waliokufa katika makaburi watainuliwa ama watafufuliwa na watasikia sauti yake.
His voice is soon to resound through all the nations of the dead.
Sauti hii inaenda mpaka kila taifa ambalo ni taifa lililo na waliokufa.
And every saint who sleep in Jesus shall awake and leave his prison house.
Na kila mtakatifu ambaye alikuwa amelala anaamka na kuacha kaburi lake.
Imemalizia hapo.
Imeishia hapo.
Imeishia hapo.
So sasa kwa hiyo muktadha, hiyo ambayo tumeambiwa kwamba makaburi inafufuka na kunao wanaanza kunao imekoti hiyo John. Unaelewaje hilo fungu na imetolewa kwa quotation gani?
Hii ni Last Day Events.
Imetolewa kwa wale writings ama imetolewa kwa Great Controversy?
Imeandika MS 137 1897.
Okay, sawa. Ni manuscript sijui ni gani. Lakini sasa kwa hiyo muktadha, hiyo ni first resurrection.
Hii muktadha ni first resurrection.
Ama imecombine.
Hii ni muktadha ni first resurrection. Tunasikia venye anaeleza ni kwamba wale ambao wataona hiyo cloud wataiona kwamba huyu ni mwana wa Adamu. So ya Yesu fanyika kwa second resurrection.
Hiyo ni kweli, si second resurrection, lakini pia mimi naona kama well, kuna nini ambayo iko hapo kwa sababu hapo Yesu amefika ama bado hajafika?
Hapa ndiye ana describe akikuja sasa, akikuja hadi anapasa hiyo sauti akisema awake, amkeni nyinyi.
Akikuja.
Alafu anapoendelea hapo ana describe sasa the precious death from Adam down to the last saint who dies will hear the voice of the Son of God and will come forth from the grave to immortal life. So naona ni
Sasa hebu endelea tuone kama hao watu ambao wamefufuliwa kama watakufa. Hebu endelea tusikie kama wale Ambao wamefufuliwa kama watakufa ama ni kina nani wanakufa, kwa sababu kwa kuelewa kwangu in the book of John chapter 5 verse number 29 naona kama inafika kwa special resurrection.
Ya
John naona ikifika kwa special resurrection kama it doesn't figure kwa the first resurrection. Naona kama inatokea kabla wote kusikia, wote kuitwa, naona kama ina happen kabla
Kabla.
Kabla ya first resurrection.
Sasa akirudi, Yesu akirudi ndiye anaita watu alafu anawachukua. So
Okay, si hiyo ni continuation hiyo last days event. Tukienda mimi tutatafutia hiyo MS tuone the context ili tuelewe kwa undani, lakini kuendelea tu na hiyo last days event tusikie. All who died from Adam, from Abel, eh?
Sasa the precious dead from Adam down to the last saint who dies will hear the voice of the Son of God and will come forth from the grave to immortal life. Inayo wametoa kwa DA 606. Aha. So ndio anakuwa ameeleza ile ya nini 1 Corinthians 15:55 hapo chini.
100 Wednesday still hiyo ni first resurrection hiyo.
Haya.
Okay, sawa. Maybe kitu ambacho naweza nikasema tuko na wakati wa kwenda kuchunguza zaidi, kwa sababu kwangu tu mtazamo wangu ambavyo hii topic vile nime approach, ukisoma kwa Great Controversy inaelezea special resurrection, first resurrection na second resurrection. Unaona? Early writings pia ameeleza systematically, kwa sababu hiyo last days events vita vyote ni vizuri, lakini vile kwa compilation umeona imetolewa kwa MS alafu ameleta DA. Unaona? So hiyo context kidogo inaweza ikatumia. Maybe tunaweza tukaenda tuchunguze zaidi, kwa sababu kama itakuwa ni hivyo basi si tunachukua na tunaamini, si ndio? Ama wewe uko na nini gani? Kwa sababu mimi kwangu naona haijakuwa very clear. Kwa sababu hiyo imekuja alafu akaenda kwa first resurrection. Ama ikuwe la basi yote ni first resurrection, sijui. Wameweka under which subheading?
Sasa nikuulize, tunasema Yesu atakaporudi wengine watakuwa destroyed by his glory. Hiyo ni second resurrection.
Hiyo wakati anakuwa destroyed by his glory ni first resurrection.
Ni first resurrection.
Is first second coming.
Special. Au wenye walifufuka kwa special resurrection.
Hao wenye walifufuka kwa special resurrection and the unrighteous living wote they will be destroyed at his coming.
Ndio tutaenda kuchunguza. Juu pia wanaamini kwamba kila mtu atamwona, lakini pia hao wenye watamwona watakuwa destroyed kwa nini?
Okay, ni sawa. Ni saa ngapi? Naona watu wameanza kujipanga. Imefika saa ngapi?
451.
4:51. Asante, tunamalizia. Wacha nikaweze kwa mbio tu kidogo nijaribu kukamilisha kujibu swali la Junior. Hilo la Sang pia ni changamoto kidogo, tuende tukachunguze zaidi. Tunamalizia. Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
Kuna kitu niliahidi na labda naweza nikakitaja tu nikinini. So Junior, Mungu ni mwaminifu. Amen? Pointi ya kwanza tumeona Mungu anatupenda kiasi kwamba hata watenda dhambi Yesu hatawatesa milele na milele na milele vile ambavyo tunaamini. Amen?
Mm.
Lakini sasa hapa naomba ishikike vizuri hapa. Kwa hii first resurrection, kwa hii first resurrection ndio pia Christ second coming. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapokuja anafufua walio haki. Walio hai ambao sio wa haki wanauawa na mwanga wa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio naomba ieleweke vizuri kwa sababu ni nzito. Tuchukue mfano. Akili tuzilete hapa. Jua ni kitu mzuri, kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Jua ni kitu mzuri, si ndio? Lakini jua ambalo ni jua, wakati wa jua ukitengeneza pot. Nini? Pot. Ukipeleka kwa jua, vile umetengeneza ikiwa mbichi, ikipelekwa kwa jua itakauka na itakuwa kitu kizuri. Kweli ama uongo?
Kweli.
Lakini ukichukua mafuta ya kupika yaenda kwa jua yatayeyuka na huenda yakamwagika kama yalikuwa mahali ambapo. Kwa hivyo ni kumaanisha jua ambalo linafaa kuwa ni la kubariki linaweza likakuwa laana kwako. Inaeleweka? Mfano mwingine ni mvua. Tunaomba mvua sana, mvua inyeshe ndiposa mimea ikue na kila kitu. Lakini kwa yule ambaye baada ya kuvuna, baada ya kufanya nini?
Kuvuna.
Au kuweka mahindi yake mahali ambapo ni pazuri, Hiyo mvua inapokuja, mvua ambayo inafanya mimea imee, itanyesha hiyo mahindi na ioze. Lakini mvua iko na makosa, iko na dhambi. Kwa hivyo kilicho mibaraka kulingana na hali yetu kinaweza kikakuwa pia laana, ama kikakuwa hatukichukui kama mibaraka kwetu. Kwa hivyo kwa kuja kwake Yesu Kristo, lengo lake kukuja mara ya pili, hajakuja kuangamiza waovu, amekuja na utukufu ili abadilishe wale ambao ni watakatifu walio hai. Amen. Lakini utukufu wake maanake mwenye dhambi, tutasimama tena tufanye mazoezi, kwa sababu mwenye dhambi kiveji ya wenye dhambi wanajua, kwa sababu mwenye dhambi hajajitakasa na mwenye dhambi hawezi akamuona Mungu aishi, ndio maana watakufa. Kwa hivyo sio kwamba hiyo ilikuwa punishment, wamekufa tu kwa sababu wao walikuwa waovu na utukufu wa Mungu uangamiza dhambi. So kwa sababu utukufu wa Mungu uangamiza dhambi, na huyu mtu ako na dhambi anakufa on the process ya kuangamiza nini? Dhambi. Tuko pamoja? Lakini hicho kifo ambacho mtu huyu atakufa, it's just a temporal death. It's a temporal, ni kifo tu cha kawaida.
Yeah.
Kwa hivyo Yesu Kristo baada ya kufufua wale walio hai na wale walio hai ambao ni watakatifu kubadilishwa akienda nao mbinguni, ambayo sasa nimeona muda uturuhusu, hii inaitwa millennium, wataenda kwa miaka 1000 wakitembezwa, miaka 1000 wakiandithiwa mpango wa ukombozi, miaka 1000 kama honeymoon. Bwana Yesu asifiwe. Honeymoon kwa wale waliooa ama wale ambao tumesoma soma labda kuhusu mambo na kuoa, wakati bwana harusi anapomposa na kumwoa bibi yake, huwa wanakuwa na muda kidogo ambao ni muda kama ni lifu wa muda ambao sio muda wa masumbufu, bali ni muda wa wao peke yao kujifurahisha pamoja. Tunaelewana? Si tuko pamoja?
Mm.
Mama Queen, haki ungengoja Queen kisha alafu tuombe uende. Ungengoja ishe au tuombe uende. Hatukai. Ili usiende bila hii baraka ya maombi tu. Tunamaliza. Dakika 10 haziishi. Tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Naelewa sana kwa sababu anaenda mbali. Hata sana alikuwa ameniambia, unajua tulikuwa ya hata sana anafaa kutembea na anatembea mbali, so tunamaliza tu sasa hivi. Kwa hivyo narudi pale, baada ya miaka 1000 sasa Yesu Kristo ndiyo atakuja kuweka sasa kulipa watu kulingana, kulipa waovu kulingana na mshahara wao. Na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni na hapo ndipo sasa wale ambao walikuwa watenda dhambi, wenye walikufa kabla ya Yesu kukuja, wote kutoka kwa Kaini, wote sasa watafufuliwa.
Mm.
Elewa, wakati Yesu alikuja mara ya kwanza alipata wenye wako hai tu, labda mimi ni mdhambi na amenipata na kufa. Lakini watu kama kina Kaini, si labda alikufa hata kwa sababu ya ugonjwa, ama wengine si wanakufa kwa sababu kadha wa kadha. Kunaye ni mwizi alipigwa risasi akakufa, ni kifo cha kawaida. Kwa hivyo watafufuliwa ili kwamba sasa wapewe, waonyeshwe tabia zao, ili wakati ambapo watu wa Mungu wanapoenda mbinguni pia wao waseme hakika Mungu wewe ni Mungu wa haki. Na hapa ndipo kila goti litapigwa mbele ya Mungu. Romans chapter 14 verse 21 nadhani. Kwa hivyo sasa hata waovu watapiga magoti waseme hakika Mungu, hata kama unasema mimi nafaa kukufa, sifai kurithi ufalme wa mbinguni, ni ukweli, kwa sababu nilihubiriwa, ulinisaidia ile siku nimeiba mara kama 20 yote ukiniokoa sijawahi patwa, na hata kabla ya kuiba nilikuwa nimeonywa na bibi yangu, hata kanisani nilikuwa nimefunzwa nikakataa. Enyewe Mungu wewe ni wa haki na hukumu zako ni za haki. Kwa hivyo watakapotubu hivyo ndipo watakapokufa, na hiyo sasa ndio ambayo tunaita moto wa milele ambao utasafisha dunia yote kutokana na dhambi, na shetani pia angamie katika moto huo, na shetani atakapoangamia katika moto huo, na hata mauti, hata kifo kikufe. Amen. Amen. Hata kifo kifanye nini? Hata kifo kikufe. Hapo ndipo sasa baada ya miaka 1000 ndio sasa hii dunia itaumbwa upya. Hatutaenda kukaa mbinguni. Mbinguni tunakaa miaka 1000 alafu tunakuja hapa. Lakini uzuri tukikuja hapa hakuna kifo. Amen. Hakuna hata malaria. Amen. Na alafu ni maisha ambayo hayana kuchoka na maisha ambayo alafu Yesu anakuja kufanya capital city huku hapa earth. Amen. Amen. Kuna dunia zingine ambazo hazikuanguka. Kwa hivyo capital city itakuwa wapi? Kiti cha Mungu kitakuwa hapa. So ukitaka kwenda kwa Yesu hauhitaji fare. Hauhitaji nini? Hauhitaji tu Yesu atakuwa akikaa kwetu. So sisi kulingana na vile ambavyo tulikuwa tukijitolea katika imani, wewe utakuwa unashikwa unaambiwa orenge. Kwa ile dunia ambayo iko in the farthest end, kilomita kama milioni 6 ama milioni mingi ambazo hatuwezi tukahesabu, Enda ukawaeleze jinsi Yesu ni mkombozi. Amen. So sisi tutakuwa ni ambassador, unatumwa katika dunia iko mbali. Unaenda unapata watu wakubwa. Unajua sisi tutakuwa na dhambi, tunaambiwa Adamu ni mrefu kuliko mtu mrefu kabisa zaidi ya mara mbili, lakini tutakuwa tukiendelea kukua. Amen. Amen. Kwa hivyo unaenda unapata watu warefu hivi na uko hivi mdogo. Hata ukisoma nini wakati tutafufuliwa, sisi tutakuwa tumefika Adamu huku. Adamu atatuangalia ashtuke alie sana, aone yani dhambi zake zimetufanya tukakuwa wafupi hivi. Hatuna nguvu nini? Adamu atakuwa mrefu, Yesu akiwa mrefu zaidi, na tutakuwa sote hivi. Amen. Kwa hivyo sasa tutakuwa tunatuma dunia zingine kueleza mpango wa ukombozi. Sisi ndio tutakuwa ambassador na Yesu atakuwa pamoja na sisi, na tutainuliwa hata kuliko malaika. Amen. Amen. Kwa hivyo tu ni kifupi kwamba kwa hivyo kifo cha pili, kuna kifo cha pili, lakini ni kifo ambacho sasa unajua mwizi, kuna mwizi anakufa akiwa anasema hapana, sio mimi niliiba, sio mimi nilifanya nini. Lakini hicho kifo kitafanyika baada ya mtu kukiri, hakika Mungu, mimi ni mdhambi na mimi nastahili kukufa. Kwa hivyo itakuwa ni kifo cha kuexhibit injustice yake. Amen.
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 Si ati tu literally, nini kwamba hata wewe kama mama yangu atakosa mbinguni wakati anaangamizwa, sitakuwa na mama mwenyewe atasema hakika Mungu wewe ni wa haki, mimi nimeangamia kwa sababu ya kukatana na kweli, na mimi nafaa kuangamia hivyo. Kwa hivyo hata mimi hata wakati nitakuwa mbinguni, kwa hiyo miaka yote sahau ama memory yangu na mama yangu na watu wote ambao itakuwa imeondolewa, na nitakuwa pia mimi nimefanya nini? Nimetosheka. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise utafurahiaje kujua mama yako anachomeka huko ama mtoto wako anachomeka huko na Yesu anakuambia kuna mikate? Tu assume hakuna mikate of course ya nini, lakini kuna matunda. Utakula matunda na furaha. Mtoto wako akiwa huko anachomeka? Hapana. Lakini ikiwa hiyo memory itaondolewa na Yesu atachukua nafasi, atakuwa kila kitu kwetu, basi tutakuwa tumetosheka na tutaishi kwa furaha. Amen.
Amen.
So nimejibu tu kwa ufupi kwa sababu ya muda. Yule ambaye anataka kuenda kujua kwamba shetani atachomeka miaka mingi, wakati mwingi mrefu zaidi, enda ujisomee kitabu kinaitwa Early Writings pages 276. Yule ambaye anataka kujua kwamba kuna watu ambao watachomeka muda mkubwa kuliko wengine ni chapter 3 ya Early Writings. Kwa hivyo tunaweza tukasema ni Early Writings pages 285. Ungeniangalia chapter 73 276. Hii nini inasema? Acha kwanza nieleze. Hii 276, acha kwanza nieleze hii. Hebu niangalie chapter 73 kama iko 285 kama ni gani. Hii 276 ni ile inasema babu wa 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 babu yako. Umempata? Yaani wale wazee, si kuna Wakikuyu wale wazee wenye walikuwa naomba Ngai wa Kirinyaga na hao wengine hao. Mtu ambaye hajui Yesu hao hata hawatafufuliwa. Hakuna mahali watafufuliwa. Roho Nabii nasema mtu ambaye atarudi mbinguni ni mtu ambaye Yesu ndiye njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama huyo mtu hatakuwa anajua Yesu ni nani, Mungu atamfanyia fairness, asimfufue akuje kumchoma ama kuje kumtese, vile alipumzika apumzike hivyo, na sisi ambao tumeamini Yesu tupumzike tuende uzima wa milele. Mungu anasema hawezi akapeleka mbinguni mtu ambaye hajui Yesu ni nani, hajui Biblia ni nini. Sasa ataenda nyumbani. Unajua nafikiria yeye ataenda, unajua nikikufa hapa, God forbid, nishikwe na stroke nikufe hapa. Siku ambayo nitafufuka, nitafufuka nikiwa nasema tusomee hii. Unaona mahali hapo mahali nimeachia. Nikikufa hapa, kama nilikuwa naandika kwa ubao, nikifufuka siku ambayo nitafufuka, nitafufuka nikisema kwa hiyo choka ama nikisema nisomee. Hamjanielewa? Ukikufa ukiwa unapika, siku ambayo utafufuka, utafufuka ukiwa unataka ukisema niletee chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Roho Nabii anasema. Kwa hivyo kama huyu mtu alikuwa mzee wa hizo enzi, yeye hajui Mungu ni nani, hajui sawa, anajua kuna Mungu lakini hajui Mungu ni nani ama Yesu ni nani. Kwa hivyo huyo mtu basi hata akipelekwa mbinguni memory yake ni ile ile na Mungu hawezi akaibadilisha. Kwa hivyo huyo mtu tu ni apumzike na apumzike. Amen. Chapter 73 of Early Writings inaanzia pages 285 kama 283.
Bwana chapter.
Yako na chapters. Okay. Ni part ambayo inaitwa Second Resurrection. Okay, chapter 72. Inaenda second death. Ni 294. 294 ndio. Unaona imeandika chapter 73. So ni 294, 294, Early Writings 294. Ndio inasema shetani atachomeka kuliko wengine. Kwa sababu yeye ako na dhambi mingi, dhambi zote zenye unaona hiyo dhambi tumetenda hapa Nyarifo, tukitubu sote na Mungu atusamehe na tuende mbinguni. Dhambi hiyo yote inawekelewa kwa shetani. So shetani dhambi hizo zote atachomeka. Ndio maana shetani atachomeka zaidi kwa sababu ndio ametufanya tufanye dhambi za Zaidi. Kwa hivyo waliotubu, wanapotubu dhambi zinawekelewa shetani. Nimeongea sana na sijui kama kuna swali lingine, lakini naomba nikaweze kuomba ili wale wanaoenda mbali wakaweze kusafiri. Kama kuna swali tunaweza tukajaribu kuona kama tutabaki tuulizane ama tufanye nini, lakini kwanza wanaoenda mbali wasije wakaumia. Mimi nimebarikiwa na fundisho la leo na mengi. Nani mwingine amebarikiwa? Tumebarikiwa sote? Ya, tunashukuru Mungu. Amen. Amen. Tutaomba tu ili wale ambao wanataka kuondoka wakaweze kuondoka. Alafu kama kutakuwa kuna mtu ako na swali anaweza akauliza, tuone vile tunavyofanya. Wacha tuombe. Mtakatifu Bwana Mungu tupendaye, asante tena Sabato yako takatifu. Ikiwa imesalia takriban dakika 50 tukaweze kutamatisha Sabato hii, ombi letu ni kwamba ukazidi kuwa pamoja nasi. Tulikuja tukiwa na mizigo ya dhambi, mizigo ya masumbufu ya dunia hii, na tukiwa na maombi tunayokuomba. Ombi langu ni kwamba Bwana, tunapofumukana na wale wanaoelekea nyumbani, wacha Kristo wasirudi kama walivyokuja, bali warudi wakiwa na furaha kwamba wamepata uhakikisho kwamba Kristo unaishi na unawapenda. Zaidi ya yote wakiwa na furaha kwamba umepata kutujulisha mambo ambayo yanafanyika katika dunia hii ili ukatuandaa kwa ajili ya kuja kwako. Na la muhimu mno ni kwamba Kristo tuwezeshe sote tunapoelekea nyumbani, tabia zetu tukaweze kukuiga na kutamani sana kuwa na sura, umbo na tabia kama yako, ili ujapo mara ya pili tukaweze kuwa tumeandaliwa kukulaki mbinguni. Ndilo ombi letu kwa imani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu apate kutubariki.
Amen.
So Mama Koi, Mungu akubariki. Salimiana sana. Sana. Kuna kitu cha kuongeza ama jambo la kusema? Kwa hivyo pia wewe unapo nini, ako na duty kesho. Kwa hivyo itambidi aende mapema kidogo. Elder, tulisalimiana asubuhi na nikumbushe jina tu kidogo, kama unaweza pata ukaniambia baba nani ama kwa nani?
Eh, Wambugu Githaiga ama Githaiga Wambugu.
Githaiga Wambugu ama
Eh, baba wa Nyakwea, baba wa Shiro, baba wa Mbugu, baba niko ni baba wa wengi.
Baba Shiro. Ah, okay, Baba Shiro. Amen.
Eh,
Nimefurahia sana kuwa pamoja na wewe.
eh,
Labda hatujaongea sana lakini Mungu akubariki.
eh.
Tunafurahia.